Simba kama Simba akichukua ubingwa kikosi watoto kisajili, naomba wachukue visu wanichomechome makalio.
Makalio. Kweli?
Kweli hadi itunzwe,
Hiyo ahadi hiyo yenyewe Yaani ndio ahadi.
Wachukue visu.
wanichomechome makalio.
Hapa.
Unaahidi kwa wana Simba.
Wana Simba wanichomechome visu vya makalio, na serikali hiyo swala siliingilie.
Sawa, lile la pekee.
Kweli.
Narudieni tena, Simba akija akasajili kikosi kikawa kizuri, akacheza mechi mbili akazishinda, sio iko nielewa hapo, au akachukua ngao ya hisani ya mwaka huu, yani ligi mwaka huu, naomba mashabiki wa Simba wachukue visu viweke kwenye moto, wavichome vile vyekundu, vile vyekundu, wanichome visu vya makalio tena wanjaze kifudifudi. Na serikali tukufu iliyotuletea amani, wewe umekataa maparahojo na waona serikali ya mama ina amani, hatuoni majambazi, hatuna njaa, tuko vizuri, watu wote tuna amani. Ikifika pale amani wekwa pembeni, acha washabiki wa Simba wanichome visu vya makalio.
Shetani, umemsikia afisa habari wa Tabora United anakuambia kwamba leo sherehe yenu inakwenda kuvurugwa, wao wanawafunga hapa katika sherehe yenu.
Naam, anasema Tabora yeye tuangalie usajili wake, kaenda kuokota okota wachezaji. Mimi sajili vyuma. Aziz Ki mmoja anakula bilioni 10 kwa siku, Aziz Ki anakula milioni 500. Kwa kifupi, Tabora leo anachezea goli 5, atake asitake. Hii ndio Yanga. Ndio maana nawaambiaje, Gwede mmoja ni sawa sawa na wachezaji wote wa Tabora. Ana nini sasa? Nataka niongee ni ukweli, natoa ahadi.
Ahadi ya leo
Ahadi ya nini? Ya leo.
Tarehe 2 na kibarua nacheza na Azam.
Kibarua gani? Toa kwanza ya leo.
Subiri kwanza.
Piga simu, piga simu.
Halo. Nimesemaje? Huyu baba yangu mzazi kafariki. Nendeni mkazike kwenye msiba, siji mimi niko kwenye mambo ya Yanga. Yanga ni bora kuliko mzee wangu, acha fariki kazike. Mimi niko siji. Mimi nimekwambiaje mdogo wangu? Waambieje niko mabusu ili watu kwenye msiba jue niko mabusu ndugu. Lakini niko kwenye mambo ya Yanga, kazikeni babangu, niko kwenye mambo ya Yanga bana. Kama wanitenge wanitenge, Yanga ni bora kuliko babangu. Kashakufa, zikeni babangu. Haya. Sasa sikiliza, naweka hadi wana Simba wote, kama Azam atachukua kombe la FA, naomba washabiki wa Simba wachukue panga, William akiwemo wa Simba. Hilo panga wawape wale watu wa baiskeli wale. Walinoe. Walinoe we. Walinoe ile panga. Wageuze upande wa pili wanoe. Halafu wanivue nguo zote. Wanikate vipande viwili vyangu vya makalio. Niwe safi kabisa.
Wamekusikia.
Narudia tena. Mimi na sisi wanaume inabidi tuwe tuna makalio makubwa, kimvimbo kidogo kwa ajili ya kupigia mregezo. Washabiki wa Simba, Azam akichukua kombe, naomba achukue panga, William okiwemo, wanikate vipande viwili vyangu vya makalio. Na mimi mnavyoniona hapa siogagi, nanuka. Kwa hiyo kabla hawajanikata, wachukue sponge wanisafishe kwanza mtaro, wachukue perfume wapulize ili wasije wakasikia harufu mbaya, wanikate vipande viwili vyangu vya makalio. Na serikali yetu tukufu iliyotuletea amani na mpaka sasa hivi inatuletea amani, isiingilie hilo swala.
Leo ndugu zako wana game kule Arusha, lakini pia Azam nao wana game Chamazi. Kuna vita ya ufungaji bora imezidi kupamba moto. Unamwona Feisal leo akitupia shetani.
Feitoto ana uwezo wa kuchukua kiatu mbele ya Aziz Ki. Feitoto ni mzuri ndani, lakini tofautisha mpira wa shule na mpira wa kujifunza ukubwani.
Mpira wa shule ndio
Aziz Ki tumemtoa academy ya kule Aseki. Kwa hiyo lazima achukue kiatu. Kiatu cha madada poa kile cha kushoto ndo atakichukua Feitoto. Kile cha madada poa kuna
au umeenda kumchukua Chakarume pale mumpe.
No. Kiatu cha madada poa kile ndio Feitoto atakichukua. Sisi tunachukua kile chenyewe. Nataka niwaambieni Koro yuko Arusha. Saido kama na malaria utafikia na kirusi kanuti anafungwa kule. Na Simba akishika nafasi ya pili, naomba washabiki wa Simba wachukue mayai biza wagonge kwenye ndoo mpaka ijae. Wagonge we. Hayo mayai biza yawe mengi kwenye ndoo, alafu wanimwagie na kwenye mdomo.
Wanakusikia
Na serikali hili swala isiingilie. Au wachukue prize wanibane korodani mpaka zipasuke.
ulikimbia siku hiyo hiyo ahadi.
Msikimbii na itatokea. Mimi ni bora, mimi ndo Yanga, sisi tuko na kikosi kikubwa. Ndio maana tunamshukuru injinia. Injinia kama na maradhi yote amie kwangu na baba mzazi.
Umeiona chopa imepita hapa.
Ndege ile ni kwa ajili ya Dar Young Africa. Ndio maana leo taarifa ya habari imetoka ya dunia kwamba tangu dunia ianzie Siku ya kwanza iliyokuwa kubwa kuliko zote ilikuwa ni siku ya kuzaliwa Yesu. Siku ya pili ni hii hapa, dunia tangu iwepo.
Ndio maana nimekwambia chopa umeiona ile inaenda hadi Arusha.
Nimeliona pa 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 pa. Usalama tu, usalama tu.
Na wamesema kwamba mtu atakayeingilia maandamano yenu basi kazi anayo.
Kazi anayo ndio. Hii hapa ni da Yanga Afrika inafanya mazuri. Nataka niwaambieni ukweli, washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia.
Simuoni Willy siku hizi.
William yuko huko kaharibika kisaikolojia na ugua kule, timu yake imefanya vibaya, hata nafasi ya tatu sio kama itakamata. Wabovu wabovu wabovu.
Kwa bingwa tutao kumuona Simba.
Nani? Na Simba fanyeje?
Klabu bingwa mwakani.
Simba ingia klabu bingwa? Simba labda Super Cup. Simba ingia klabu bingwa kikosi gani?
Kile.
Simba mwaka huu sisi mpinzani wetu ni Azam. Hawezi kuingia klabu bingwa, ndugu mwandishi wa habari. Hivyo.
Basi mimi nikushukuru.
Na mimi nashukuru sana TV gani?
Matukio Live.
TV kubwa kuliko zote duniani ina kibali cha Mungu.